Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Moja kati ya stories ambazo zina trendi sana leo tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 ni story ya ANJELLA kupewa gari aina ya Crown na bosi wake Harmonize wakiwa kwenye headquarters za Konde Music Worldwide zilizopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Rick Media tukasema sisi ni nani tusifike hapa kuhakikisha kwamba tunakuonesha gari ambayo ANJELLA amepewa na bosi wake Harmonize. By the way ni Crown, imetoka showroom kabisa, sijui ni kilomita ngapi, sijui tukasema sifuri alafu kumbe sio sifuri, sijui ni kilomita ngapi, lakini ni gari mpya kabisa. ANJELLA anakuwa ni mtu wa kwanza kuiendesha nchini Tanzania. By the way, ANJELLA leo ametimiza mwaka mmoja since ametambulishwa kama msanii rasmi wa Konde Music Worldwide. Unajua si jambo dogo by the way, unajua msanii kama ANJELLA ambaye ametambulishwa ndani ya mwaka mmoja sasa hivi amekabidhiwa gari, lakini pia najua kuna mengi makubwa ambayo ANJELLA anaenda kufanyiwa au ameshafanyiwa tayari. Kuna wasanii ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu sana. Mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kusema kwamba da, natamani nimiliki gari alikuwa ni Amber Lulu. Just imagine Amber Lulu kwenye game kwa muda gani? Muda mrefu, lakini hajawahi kupata nafasi ya kuwa na gari. ANJELLA na mwaka mmoja kwenye game akiwa ametambulishwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide, na sasa hivi haya ni mafanikio ambayo anaanza kuyaonesha. Ameanza kutembea kwa miguu, lakini mwisho wa siku leo hii naye ana gari yake. Ni kazi kubwa ambayo Harmonize ameifanya kuhakikisha kwamba anarudisha kwa jamii. Kurudisha kwa jamii sio lazima umpe mtu kitu fulani, lakini kumwendeleza kupitia kipaji chake pia unaweza kufanya hivyo, kwa sababu ANJELLA anakuwa mkubwa, naye kuna watu wengine pia wanapata ajira kupitia yeye, kama vile macameraman, madancers na wengine kibao, au sio? So ndo hii hapa gari kupitia Rick Media tumekuonesha gari mwanzo mwisho. Kama ulikuwa umeona zile clip za juu juu, Rick Media Full HD tunakuonesha gari ya ANJELLA kwa haraka haraka. Hii gari yani kwa Crown, bei ya Crown si chini ya milioni 16, 15, 16 nacheza hapo, 17 ndio gari hii na thamani hiyo. So sio jambo dogo sasa hivi kwa usawa huu ukatoa milioni 16 ukampa mtu, yes, sio jambo dogo, ni kitu kikubwa sana ambacho Harmonize amekifanya. By the way, tumekuja hapa ANJELLA ameshaondoka. So tumekuta tu gari lake tukasema tuliweze kulishoot tukuoneshe wewe mtazamaji wa Rick Media. Kama ambavyo unajua siku zote Rick Media ni chemba la burudani na hii ndio burudani. Lakini Harmonize kuishia tu kumnunulia gari ya ANJELLA, amempatia pia gari Jose wa Mipango. Jose wa Mipango ni kati ya watu muhimu sana kwa Harmonize, watu ambao walianza na Harmonize since way back huko. Harmonize alishawahi kusimulia pia historia yake na Jose wa Mipango. Ni mtu ambaye alimshika mkono. Sisi hatumjui huyu Harmonize ambaye tuko naye sasa hivi, ni Jose wa Mipango. Ukiangalia hapa kwenye headquarters za Konde Music Worldwide, gari zilizopo hapa zote ni gari nyingi sana, ni za wasanii wa Konde Music Worldwide. So unaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize anazidi kujitoa kwa wasanii wake, lakini pia kwa watu ambao wanafanya nao kazi. Gari ya Jose wa Mipango ambayo amekabidhiwa ni hii hapa, inaitwa Subaru Impreza. Yeah, sijui ina thamani gani by the way, sije nikaongopa bure hapa mwisho wa siku nikaanza kuchekwa. Hii gari bwana ni moja kati ya gari ambazo vijana wengi sasa hivi wanapenda, wanatumia sana, wanazipenda. Ni sports car ambazo zina trend sana kwa sasa hivi. So Jose amekabidhiwa hii hapa Subaru Impreza, naye tunamsubiri hapa tuweze kupiga naye story mbili tatu. Najua kuna mengi ya kuzungumza. Yes, ana mengi sana kuzungumza akiwa kama Jose wa Mipango, mtu ambaye ameanza na Harmonize, alishapewa gari ya kwanza ile, sijui iliendaga wapi, sasa hivi kapewa tena gari ya pili. Ibra tayari na ndinga lake, bado Kili hapa, bado Chidi kupata gari yake. Tumemwona Country Boy pia alipewa gari yake ambayo ilikuwa ni Crown, lakini pia ANJELLA leo amepewa tena Crown. Jose Mipango amepewa Subaru. Chidi atapewa nini? Kili atapewa nini? Sisi hatufahamu. Ibra alishapewa cha kwake. Sisi hatufahamu wengine watapewa nini. Kikubwa zaidi, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya Rick Media kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Hapa ndio sehemu pekee ambayo unapata exclusive zote. Cha kufanya, subscribe to YouTube channel ya Rick Media, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Camon 17, simu mpya na bora kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Tufuate huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali, au sio? Bye bye.